Ni ofa bab kubwa na msimu mpya wa mwaka 2021. Si wengine ni Link Tanzania wanakuletea punguzo bab kubwa la viwanja.
Upinzani tafsiri yake ni sio kupinga kuleta vurugu. Upinzani ni kukinzana mawazo. Kama ambavyo unakuta wenyewe mmezaliwa familia moja afu mkawa mnakinzana mawazo, na ni aina fulani ya upinzani. Lakini upinzani pia ni kuishauri serikali na kuikosoa. Kwa hivyo bunge hili la ambalo linatawaliwa na sehemu kubwa ya chama kimoja ni mapema sana kulihukumu, kwa sababu historia inatuonyesha wakati wa G55 lilikuwa ni bunge la chama kimoja ambalo lilidai uwepo wa serikali ya Tanganyika. Kwa hivyo wakati huo hamna upinzani. Kwa hiyo inawezekana na hili bunge likaja na sura hiyo hiyo, likawa lina changamoto zake. Litakuwa na tofauti ya kimitazamo kwa namna ambavyo tumezoea sisi kumsikia mheshimiwa fulani wa upinzani kasema kasema, lakini hoja ambazo zinahusu wananchi ni zile zile. Kwa hiyo kinachotakiwa ni wabunge waliopewa dhamana na wananchi ambao wako kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza watambue hawapo pale kuwakilisha chama, watambue wako ndani ya bunge kwa lengo la kuwakilisha wananchi. Kwa hiyo tunategemea kuona hoja chanya ambazo zitakazoleta maendeleo kwa taifa hili.
Na vile vile tutegemee maendeleo gani katika serikali hii ya awamu ya tano, sababu tumezoea vyama vya upinzani ndio vyama ambavyo vinaleta chachu ya maendeleo. Je, tutegemee maendeleo gani katika serikali hii ya awamu ya tano?
Yako mengi, yako mengi. Unajua mimi ni muumini wa, wanasema muumini wa vitu. Vitu tunazungumza na maana ya miundombinu, na Mheshimiwa Magufuli aliyoko madarakani amejitahidi sana kwenye swala la miundombinu. Isipokuwa pana changamoto moja tu. Rais ni binadamu, lakini rais anakuwa na watu wa kumshauri. Kunakuwa na makamu wa rais, waziri mkuu, lakini panakuwa na mawaziri wengine, makatibu wa wizara na watu wengine. Hao wote unaona wanaomzunguka rais, kazi yao kubwa ni kumshauri rais. Sasa kama kazi ni kumshauri rais, na mimi na washauri wao wanaomshauri rais, wamueleze rais kwamba huku chini wananchi tu wanatambua na wanafurahi kuhusu miundombinu, standard gauge, flyover na nini, lakini shida iliyoko tu kwa wananchi ni kwamba hawana fedha mfukoni. Hilo ndio changamoto. Kwa hivyo rais alipoteua baraza lake la mawaziri, mimi niliona sura nyingi ni vijana. Kwa hiyo kama ni vijana, maana yake ndio watu ambao wanatoka kwenye maisha ya kawaida kabisa. Kwa hiyo wanatambua namna gani watu ambao wanahaswa hawana fedha mfukoni. Kwa hiyo wana wajibu wa kumshauri Mheshimiwa Rais njia sahihi za kuwafanya wananchi kupata fedha. Na serikali yote duniani huwa haigawi fedha, lakini ziko njia ambazo zinaweza kutumika zikawafanya wananchi wakapata fedha. Kwa mfano, ukiboresha sekta ya kilimo, wananchi wakawezeshwa pembejeo kwa wakati, wakaweza kulima mazao yao ambayo yatakuwa yanaelekezwa na wataalamu na serikali ikayatafutia masoko, automatically wananchi watakuwa na fedha mfukoni. Lakini kuna sekta ya uvuvi pia, wananchi wale wavuvi wakapewa elimu bora, wakapewa vifaa vizuri vya kisasa vya uvuvi, na automatically watakuwa na fedha mfukoni, hawapewi na serikali. Lakini kuna wafugaji. Leo nimeona, nilikuwa nasoma kwenye mtandao, naona machinjio ya kisasa Mwanza imekosa bidhaa kwa sababu wanasema ufugaji wa kwetu ni wa kienyeji sana. Kwa hiyo kumbe kuna changamoto ya wafugaji kuelimishwa kufuga kisasa ili wazalishe mifugo itakayokuwa bora na wengine sokoni wapate kipato. Hii kazi yote itakuwa ifanywe na mawaziri ambao wanamsaidia Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo utaona kwamba wakati rais anaenda na kasi ya miundombinu kutengeneza barabara, madaraja na nini, lakini mawaziri pia wamshauri namna gani wananchi watakuwa na fedha mfukoni. Na yote yakijumlisha, Tanzania itakuwa kama vile tunasema Eden fulani hivi.
Sawa. Je, kwa upande wako na kwa upande wa vyama pinzani kabisa, unazungumziaje uchaguzi uliopita?
Uchaguzi wowote huwa una changamoto, na changamoto ni inakuja kutokana na matarajio yako wakati unaingia kwenye uchaguzi. Sasa matarajio yakienda tofauti na jinsi ulivyokusudia, unaweza ukasema uchaguzi haukuwa huru na haki, nimeibiwa. Lakini ikitokea umepata kile ambacho umekipata kwenye huo uchaguzi, utasema uchaguzi ulikuwa huru na haki. Sasa na uchaguzi namna gani unaingia kwenye huo uchaguzi? Kwa mfano, mimi nimetembea karibu nchi nzima kwenye uchaguzi huu nikiwa na mnadi mgombea urais Mheshimiwa Filipo John Fumbo aligombea kwa tiketi ya DP, lakini pia nilikuwa na mnadi wagombea ubunge na udiwani.
Kule mikoani ulikuwa ukienda, changamoto kubwa hasa kanda ya Ziwa. Niseme kweli tu, kanda ya Ziwa nilikuwa nakutana na watu wanakuuliza, hivi haya anayofanya Mheshimiwa Rais wewe huyaoni? Kwa nini msimunge mkono? Na mimi namuuliza, una fedha mfukoni? Ah, sina. Niambia sawa. Kwa hiyo sisi tunapambana kuweka madaraka mengine yale aliyofanya Mheshimiwa Rais yanatosha, tunataka muwe na fedha mfukoni. Sasa chama kilivyojiandaa kwenda kwenye uchaguzi ndivyo ambavyo kinavyoweza kuzungumzia dosari za uchaguzi. Kwa mfano, vyama hivi ambavyo ninavyoviongoza mimi visivyokuwa na wakilishi bungeni, sawa? DP tulikuwa tuna diwani. Mwanzo tulikuwa na serikali za mitaa, wajumbe wa vitongoji. Lakini uchaguzi wa serikali za mitaa uliopita tulipoteza kila kitu. Ile hali kila mtu anaifahamu ilivyotokea. Uchaguzi huu tuliingia tulikuwa na diwani wala mbunge. Kwa hiyo sisi tukapata diwani mmoja. Sawa? Kwa hiyo kwa vyama ambavyo havina ruzuku ni moja ya hatua kubwa. Leo DP inatajwa kwenye vyama sita ambavyo vinapokea ruzuku kutoka serikalini, hata kama itakuwa ni senti ndogo sana. Kwa hiyo ninapozungumzia uchaguzi kwa ubaya, nitauzungumzia uchaguzi wa ubaya kwa sababu kuna maeneo ambayo nilikusudia kushinda, sikushinda. Lakini kwa nini sikushinda? Utakuta kwamba kitu ambacho kilikuwa kinaleta shida ni nguvu ya namna ya kushiriki siasa. Vyama ambavyo vinapata ruzuku na vya kwetu vinakuwa na tofauti. Kwa hivyo tulikuwa tunashindwa fedha, hatukushindwa hoja. Hoja tulikuwa nazo. Lakini wapo ambao wanalalamika kwamba sisi uchaguzi haukuwa huru na haki, tumeibiwa. Sawa? Wengine wanaenda mbali, wameibiwa kwenye urais, sawa. Wengine wanasema wameibiwa kwenye bunge, sawa. Lakini mimi nimekuwa nafuatilia sana. Mimi ni muumini wa kuzungumza kile ambacho ninakiamini na ambacho nimekifanyia kazi. Nimekuwa nafuatilia mbali ya hoja hizi ambazo ziko kwenye mitandao ya kijamii, lakini na sijaona zile hoja ambazo mtu aseme mimi nilikuwa nagombea jimbo X, sawa, na nilikuwa na mtaji wa kura labda 1000, si ndio? Sasa nimeenda kwenye uchaguzi zimeibiwa 900, ikabaki 100, sawa. Sasa nitakuuliza swali, hizi 1000 zilikuwaje? Unitajie wajumbe wangu wa nyumba 10, iko kamati yangu ya siasa, si waratibu, si nani, si ndio? Idadi yao. Mimi nasema kweli hapa kuna nini? Kuna tatizo. Lakini kuitikia wimbo tu kwamba nimeibiwa kura, sidhani hata mwandishi unaweza kanielewa. Mfano unikwambie nimeibiwa pesa, swali lako itakuwaje? Ulikuwa na shilingi ngapi? Niseme nilikuwa na laki, umebaki na ngapi? 10. Kwa hiyo 90 haipo. Kwa hiyo kimsingi mnapokwenda kwenye uchaguzi wowote, malalamiko ya uchaguzi huwa lazima yawepo, kwa sababu wale wasimamizi wa uchaguzi ambao ni wateuliwa wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni binadamu kama sisi, lakini wanasukumwa pia na utashi wa kisiasa. Wananchi yetu kama alivyosema na Yanga, ukiwa huko Simba utakuwa Yanga. Kwa hivyo mtumishi wa serikali kama hayuko pinzani, obviously atakuwa CCM. Sasa inategemea ambaye yuko pale wakati huo ni yuko pande gani, alafu anaona timu yake inaelemea, obviously ataisaidia. Haya yapo automatically yanatokea. Lakini mwisho wa siku uchaguzi umelalamikiwa kweli, sawa? Lakini sheria yetu inasema inaipa mamlaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa tume imetangaza mshindi, si ndio? Kwa hiyo wale ambao wameshindwa kwa kawaida wanatakiwa mkubali, alafu mjiulize tumeshindwaje, alafu mjipange kwa uchaguzi mwingine, msije mkashindwa kama mlivyoshindwa mara ya kwanza. Na nadhani ndio afya ya kidemokrasia, hasa kwa sisi nchi ambazo zimeambukizwa demokrasi. Kwa zile nchi ambazo wanasema zimekoma kidemokrasi, utaziona zile zimekuwa kwenye majanga. Juzi hapo nilimsikia rais anayeongoza Marekani Donald Trump, naye analalamikia uchaguzi kwamba naye kaibiwa kura, Ni rais alafu kaibiwa naye kura. Sasa utajiuliza hao ndio wanatufundisha sisi demokrasi. Kwa hivyo ule wimbo wa kuiba kura na kuibiwa ni wa kwetu sote, sawa? Lakini huwa unaimbwa tu pale unapokuwa umekosa, ila ukipata inakuwa
Kulikuwa na swala la baadhi ya wagombea katika majimbo mbalimbali walikatwa kabla ya uchaguzi. Watu wamekuwa wakilalamika kwamba swala hili limepelekea kuminywa kwa demokrasia ya vyama vingi. Wewe unalizungumziaje hili swala?
changamoto ambayo tulikutana nayo sio nizungumzie kwa mfano kwa chama cha DP. Mimi na mfano wa wagombea ambao kama watano sita hivi walikatwa, ambao nazungumza, ambao niliongea nao na wengine nimekutana nao moja kwa moja. Unajua zile fomu za anazopewa mgombea, zile fomu zinaandikwa kisheria, zina lugha fulani ya kisheria. Sasa kama zina lugha ya kisheria, unapozijaza lazima uwe makini sana, sawa? Kuna fomu zilikuwa zinatembea kwenye mitandao, mtu unakuta umeandikwa umezaliwa tarehe ngapi, sawa? Pale Ya mgombea anajaza tarehe ile aliyochukulia fomu ya ugombea, anakuta tarehe 20 mwezi wa 9 2020. Sasa ile kwenye fomu kwa mujibu wa kanuni zake ni kosa. Kwa hiyo watu wengi wameenguliwa kwa sababu ya makosa ya ujazaji wa zile fomu. Na mimi nalikiri kwangu limetokea. Kwa mfano, nilikuwa na mgombea alikuwa anakubalika kwenye kata ya moja pale Tabora, kata ya ile ya Mwinyi, sawa? Na angeweza kushinda kwa umaarufu wake. Lakini yeye mwenyewe aliniambia nimejaza kote, lakini nilisahau kutaja jina, yaani kipengele kinasema kwamba kata ya, akashindwa. Alafu kuna lugha fulani, kwa mfano unasema zile fomu zilikuwa zimeandikwa na yani so mfano ile ugombea ubunge, sawa? Ilikuwa imeandikwa fomu ya ugombea ubunge, si ndio? Sasa mtu anaandika kwenye fomu, anaandika najaza fomu ya kugombea ubunge, ya kugombea ubunge, na ile fomu inasema ugombea, tayari umeshakosa sifa. Kwa hivyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba zipo hila zinaweza kawepo kwenye siasa, lakini pia upo uhalisia wa namna wagombea ambao walivyokosea kujaza fomu. Niliona baadhi ya fomu ya chama fulani huko ng'ambo ya mto, niliziona, nafikiri hata wao sasa hivi wapigi kelele. Zilikuwa ukiziangalia tu unaona kabisa kwamba mgombea hapa amefanyaje, amekosea. Lakini siasa ikoje? Mimi nikikosea kujaza fomu alafu na wewe uka kwenye siasa kumbe lazima nilalamike. Siwezi kukiri kosa kirahisi rahisi, unless otherwise uwe umejaa kidogo ukweli, lakini vinginevyo utatafuta mtaji kwamba tumeibiwa, tumefanyaje. Nitakupa mfano mdogo ambao utakuwa mchungu kidogo. Kwanza ndugu mwandishi, unielewe kwa mimi ni muumini wa siasa za kistaarabu, siasa za hoja, siasa ambazo hazihusu kuhusiana maungoni, lakini siasa ambazo ni za ukweli. Ukiwa mkweli kwenye siasa mimi tutakwenda pamoja, lakini ukiwa na kona kona hatutakwenda pamoja. Nataka mwanasiasa alalamikie jambo ambalo yeye mwenyewe amelifuatilia, amelisimamia mpaka mwisho. Sawa? Kwa mfano nikuulize mwandishi, unaambiwa mtu anakuambia humu kwenye chumba hiki kuna watu wawili wamelala, si ndio? Wewe uko nje, kuna watu wawili wamelala, alafu akija mtu mwingine akakuuliza chumbani kuna nini, utajibuje?
Sina jibu. Nitamjibu kwamba kuna watu wawili wamelala kadiri nilivyoambiwa.
Unaona, wakati hujawaona wale watu wawili, na wewe uliambiwa. Wewe uliambiwa humu ndani bwana kuna watu wawili wamelala. Akaondoka aliyekuambia, anakuja mwingine, kuna nini? Unasema kuna watu wawili wamelala ndani, lakini hujawaona. Sasa unathibitishaje kama kuna watu wawili wamelala mle ndani? Anakuuliza bwana, hebu nithibitishie nani na nani wao wamelala. Mwenyewe mshikaji kaniambia tu hapo. Maana yangu nini? Unaona kwenye mfano uchaguzi tumefanya juzi. Mimi nilikuwa wakala wa majumuisho ya kura za rais. Kwenye vile vyama 10 na ngapi, na mimi nilikuwa mmoja wapo. Siku tunaanza kuhesabu zile kura, mawakala wa vyama vyote walikuwepo, kasoro mawakala wa vyama hivi viwili, ACT na Chadema, hawakuwepo kwenye chumba cha majumlisho. Lakini usiku wa kuamkia siku ya pili ya majumlisho kumalizia kupiga kura, ujumlishaji wa kura, nikasikia Chadema anasema tumeibiwa kura. Sasa mimi nikaanza kujiuliza, hawa watu kwenye chumba cha majumlisho hawapo, sawa, wameibiwaje kura? Ibiwa kura, njoo ndani ya kituo, kura zihesabiwe, unasema jimbo fulani umesema hapa mnaniambia kura 50, kule mimi nakula 500. Si unaelewa? Sasa hapa nimeibiwa 400, lakini haupo kwenye majumlisho kupiga kura, hukujumlisha, hukuwepo, alafu unatoka unasema mimi nimeibiwa kura. Siasa hizi mimi ndo sizitaki. Mimi nataka mimi nakaa mpaka mwisho nione kama kuna kitu ambacho kina nini, niseme kwa ushahidi kwamba hapa hapako sawa sawa. Kwa mfano Mheshimiwa Mapunda anakumbuka wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa tulisema sisi kwamba uchaguzi haukuwa huru na haki, na tukaainisha kwamba hiki na hiki na hiki na hiki na hiki kilikwenda hakikuwa sawa sawa, kwa sababu tulifanya field, tulienda kwa hoji watu ambao walikuwa kwenye chaguzi kwa ujumla wa vyama vyote vile ambavyo navyoongoza, kila mmoja alikuja na details za anakotoka. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi niseme tunahitaji siasa za kistaarabu, za ukweli, zilizonyooka, kwa sababu bado tuna taifa changa sana.
Ni ofa bab kubwa na msimu mpya wa mwaka 2021. Si wingine ni Suitlink Tanzania wanakuletea punguzo bab kubwa la viwanja. Badala ya kulipia milioni 2.5 kwa awamu mbili, na sasa utalipia milioni 2 tu kwa awamu mbili. Ofa hii ni ya muda wai sasa. Kati ya viwanja 300 vimebaki viwanja 100 tu. Mradi wetu upo Vikindu mjini, kilomita 1 kutoka barabara ya Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali za serikali, shule za serikali, bila kusahau barabara zinapitika masaa 24. Viwanja vyetu ni tambarare vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na utapatiwa nyaraka zote za serikali. Kwa maelezo zaidi tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, Suitlink Tanzania. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0654773967 au 0687830405. Nyote mnakaribishwa. Timiza ndoto zako.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.